George Bantu, kwanza pole na msiba.
Shukran, naye pole pia.
Asante. Wewe ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanafanya kipindi kimoja na marehemu, huenda mlikuwa mkizungumza mambo mengi sana kabla hajaugua, maana tumefahamishwa taarifa ya kifo chake ni baada ya kuugua. Kabla hajaugua mlikuwa mkiwasiliana naye ama ni nini alikuwa anaelezea?
Kibonde ni mtu, wewe unamjua Kibonde ni mtu wa utani. Kwa hiyo tukao kuwasiliana naye yuko sawa na ameondoka hapa Dar es Salaam kwenda Kagera kwa ajili ya kumpumzisha Bosi Ruge. Kwa alikuwa yuko sawa kabisa. Wala kusema kwamba labda ana tatizo lolote. Sana sana tulikuwa tunajua tu Kibonde ana tumbo la gesi la kawaida ambalo mara nyingi akitake pills maisha yanaenda kwa vizuri. Kwa hiyo kulikuwa kuna kwamba kuna ugonjwa rasmi, hapana. Na tulikuwa tukiongea naye yuko vizuri. Nilivyopata taarifa kwamba amezidiwa, alikuwa hapatikani kwenye simu. Kwa hiyo sana sana kwa kuna mwenzetu yupo karibu naye Dr. Isaac Maro, akawa anasema anaendelea vizuri, yuko tu.
Okay. Na alikutamani sana akirudi Daje afanye nini, maybe aliwahi kukueleza?
Kibonde ana sijajua kwa upande mwingine, lakini kwetu sisi unajua alikuwa na unfinished business nyingi, hasa kubwa ni siku zote kufanya kama jahazi liweze kwenda kung'aa kila siku. Alikuwa na shughuli nyingi za kufanya kwa ajili ya familia yake. Vitu hivyo ndio vya kila siku wa Kibonde ambalo alikuwa anafikiria. Familia kwake ilikuwa inakuja ya kwanza, lakini pia kazi. Kibonde alikuwa anapenda sana kazi.
Okay.
Alikuwa anapenda jahazi liende na shughuli zake zingine zote ambazo zinajumuisha na kazi. Kwa hiyo tunajua angekuwa anarudi basi lazima angekuwa anafanya mpango labda kwenda Afrika Kusini kututangazia mpira wa Kiswahili au kuendelea na shughuli zake za jahazi kila siku.
Kwenye jahazi unaweza mfananisha na nani au unamuona kama nani, nafasi yake na uwezo wake kwa muda mfupi ambao uliweza kufanya naye kazi?
Binafsi ni unajua kuna mtangazaji na mtangazaji wa redio na on air personality. Kibonde mimi naweza kusema ni kwangu mimi ni favorite on air personality wa muda wote. Kwa hiyo huwezi kumfananisha na mtu yoyote. Kwa sababu Kibonde alikuwa anaweza kuongea michezo, Kibonde anaongea masuala ya jamii, Kibonde anaongea siasa, Kibonde anajua music, Kibonde kila kitu. Kwa hiyo ni package ya kwake mwenyewe. Wewe kuweza kufanya vitu kama alivyokuwa anavifanya, unahitaji mtu mwingine wa ziada ili aweze kukupa hizo information. Lakini Kibonde alikuwa anaweza kufanya vyote akiwa kama yeye.
Mmeshafahamu labda atazikwa wapi?
Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuweza pia kujihusisha na familia ya Kibonde, mzee wake, ili kuweza kujua, tuweze kujua taratibu. Nadhani muda unavyozidi kwenda, msemaji wa kamati ya maandalizi yote kwa ujumla anaweza kutupa taarifa vizuri kabisa kwamba mazishi yatakuwa wapi, itakuwa lini na sehemu hasa sehemu gani. Yes.
Sasa nikupe pole sana bro.
Shukrani sana nanyi pia, pole.
Asante.